Sasa leo hii tunashukuru kwamba kutokana na utendaji kazi wetu tumefanikiwa kuwa washindi watatu na kukabidhiwa ngao na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Zawadi hii ni uthibitisho kwamba BRELA tumetoka wapi, tuko wapi na tunakoelekea ni wapi. Banda letu limefanikiwa kuwa mshindi wa tatu kwa maana ya overall. Wenzetu wamefanikiwa kutuongoza watu wawili, lakini kama mnavyojua mwaka jana hata hii nafasi hatukuwa tumeipata. Mwaka jana tulifanikiwa tu kuwa washindi wa pili kwa maana katika kile kategori ya taasisi zile ambazo zinafanya kazi kama za BRELA. Sasa tunakoelekea ni kwamba tunataka tuone sasa kwamba hiki ambacho sisi tumefanikiwa kupata leo ndani ya maonesho haya basi kiwe reflected pia katika utendaji kazi wetu wa shughuli zetu za kila siku sisi kama taasisi ya serikali. Nitoe wito tu kwamba wadau wetu wote waje ndani ya BRELA. BRELA sisi tunatoa huduma zote zile ambazo zinatolewa ndani ya ofisi yetu. Ni kwamba hii ni modo ya kile kinachofanyika ofisini, basi tunakifanya hapa ndani ya Sabasaba, na tuko hapa kuanzia wiki iliyopita tulikuwepo na tutaendelea kuwepo mpaka tarehe 13. Kwa hiyo nitoe wito tu, waandishi wa habari tunaomba muendelee kuwaeleza Watanzania na wananchi wale wanaotembelea maonyesho haya basi wafike kwenye banda letu la BRELA, liko jirani kabisa na geti kuu la kuingilia magari. Hapa wakija watatukuta, watapata huduma zote zinazostahili.